Bwana Yesu asifiwe. Basi ni Jumapili nyingine njema sana, na ukitazama kuna view fulani panaitwa Nakwa na ni kanisa la TAG Mito ya Baraka. Tumetembea na Mungu ametupa neema ya kufika mahali hapa. Tuko na vijana ni CAs kutoka kanisa la TAG Mito ya Baraka, na hii ni After Church Session na TAG Online TV, kipindi chako pendwa kabisa ambacho kinakutana na vijana. Vijana lazima tujae neno, kama jinsi ambavyo askofu mkuu wa kanisa la TAG Tanzania Assemblies of God, Daktari anaitwa nani?
Barnabas Mtokambali.
Dr. Barnabas Mtokambali alishawahi kusema vijana anataka au analikabidhi kanisa kwa vijana, kwa sababu ni kweli kwamba wazee wetu umri unaenda, na kwa sababu umri unasogea sana, misingi ya kanisa lazima wapewe vijana. Kanisa lazima wapewe vijana. Hivi kanisa la misingi mingapi?
16.
Kwa hiyo kanisa tunapewa vijana. Sasa kama vijana ambao tunapewa kanisa, lazima tujae neno, lazima tujae maneno ya Mungu. Kuna siku alisema vijana tusichakachue imani. Semeni wote, tusichakachue nini? So huwezi kuacha kuichakachua imani kama hauna ufahamu wa maneno. Leo tumekuwa na ibada njema sana, tumesifu, si ndio? Tumeimba kwaya, neno kichwa cha somo kimesema
Imani iliyojengwa kwenye misingi imara.
Imani iliyojengwa kwenye misingi imara. Leo tumejifunza kichwa cha somo ambacho kinasema
Imani iliyojengwa katika misingi imara.
Kwa hiyo vijana hawa wamejifunza kwa habari ya imani iliyojengwa kwenye misingi imara. Wa kwanza,
Kujifunza neno la Mungu.
Msingi wa kwanza ni imani ambayo imejengwa kwenye neno. Kwa hiyo msingi wa kwanza ni nini? Msingi wa pili?
Msingi wa pili ni maombi.
Maombi. Tumeshasema msingi wa kwanza ni neno. Msingi wa pili ni nini? Msingi wa tatu. Kwa hiyo tumejifunza msingi wa kwanza ni neno. Msingi wa pili ni maombi. Msingi wa tatu utii na matendo ya nini? Msingi wa nne ni uhusiano na nini? Wa karibu na Mungu. Unawezaje kuhusiana na Mungu?
Uhusiano na Mungu?
Ndio.
Ndio, kama kwa njia ya maombi.
Tunahusiana na Mungu kwa Tumesema tunajifunza misingi mingapi?
maombi.
Narudia tena kutaja: neno, maombi, matendo ya haki na uhusiano na nani? Neno linawezaje likakusaidia wewe kukaa kwenye msingi wa imani?
Neno linaweza likanisaidia kukaa kwenye misingi ya imani kwa sababu nitakuwa nasoma neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni njia mojawapo ya kuzungumza na Mungu. Itanitia moyo na kunipa matokeo ya hiyo imani ninayoiamini.
Unawezaje kujenga imani yako katika maombi?
Kusoma neno la Mungu na kumwomba Mungu.
Kusoma neno la Mungu na kumwomba Mungu. Ni kwa namna gani matendo ya haki yatafanya uhusiane na Mungu?
Kumsaidia mtu, kumsaidia mwenzako ili
Ukimsaidia mtu kwa nini, yani kwa nini ukimsaidia mtu unahusiana na Mungu? Miaka 13 ya moto wa amsho. Nikitenda matendo ya haki na uhusianaje na Mungu?
Nikitenda matendo ya haki nahusiana na Mungu kwa sababu namtendea mema yule ambao kuna mtu alikuwa na uhitaji na hilo jambo mimi lipo kwenye uwezo wangu nikalifanya, tayari nimeshatengeneza uhusiano na Mungu, kwa sababu inawezekana Mungu amemtuma huyo mtu ili nikimsaidia huyo lazima yeye atakuwa amenufaika na Mungu ameona moyo wangu. Siwezi kuchukua kitu nikampa Mungu moja kwa moja. Kwa lazima nimpe huyo mtu ili Mungu ajue moyo wangu.
Lazima umpe mtu kitu ili Mungu ajue
muhitaji.
Sawa. Nataka uniambie ni kwa namna gani utaenda sasa kulifanya hili neno liingia kwenye matendo baada ya kuwa umetoka hapa kanisani.
Nitatafuta mtu ambaye ana uhitaji, nitampa kile ambacho anakihitaji.
Utajuaje mtu ana uhitaji?
Lazima atanifuata, ataniambia. Na mwingine hawezi kukufuata, lakini kwa macho tu unamuona huyu mtu ana uhitaji wa kitu fulani na hicho kitu ipo kwenye uwezo wangu, nitampatia.
Wewe kama kijana Unakutana na mitikisiko, unafanyaje kwa kutumia neno la Mungu?
Mitikisiko kama
yoyote ile, majaribu, unafanyaje?
Ni kwa njia ya maombi tu hapo basi ni
Kwa njia ya maombi. Kwa mfano mimi nimekutana na jaribu kama kijana. Sasa sitaki nikutajia aina ya jaribu. Majaribu si mnayajua? Naanzaje kuombaomba nitoke kwenye jaribu? Yaani naombaje nitoke kwenye jaribu?
Inategemeana na sasa hilo jaribu lenyewe.
Nipe mfano wa jaribu.
Kwa kijana? Kwa kweli kijana majaribu ni mengi.
Taja moja.
Pombe, unywaji yani maana yake.
Ulevi.
Ndio. Uzinzi.
Ulevi, uzinzi. Sasa kijana ambaye anakutana majaribu ya ulevi na uzinzi, neno linamsaidiaje kutoka kwenye hayo majaribu?
Cha kwanza ni kujiepusha kwanza kwenye mazingira haya, ndio unaweza kutoka. Ukishatoka mazingira haya ndo baada ya hapo ndo neno. Kwa sababu huwezi acha pombe kama hujaachana na kampani ya ulevi. Lazima uachane na hiyo kampani ya ulevi kwanza, kijijengea katika misingi ya kanisa, ndo maombi yatajenga katika jaribu la ulevi.
Kwanza kutoka kwenye ni rahisi, eh?
Ukiamua ni rahisi.
Alafu ndo sasa sawa, tumeshatoka haya, twende kwenye neno.
Sasa ndo maombi nimekwambia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ongezeni makofi kwa Yesu. Tumejifunza kwa habari ya misingi imara ya nini? Ya imani. Lengo la kipindi ni kuhakikisha kwamba vijana tunafanya tunajaa neno na tunakuwa makini kusikiliza. Wengi tumesikiliza, lakini kuna baadhi yetu pia hatujasikiliza au tumesahau. Kwa hiyo baada ya leo utakuwa makini kufanya nini? Kusikiliza. Kwa hiyo lengo la kipindi ni kuona jinsi gani vijana wanajifunza neno, jinsi gani wanajaa maneno ya Mungu na jinsi gani wanaweka maneno kwenye nini? Kwenye matendo. Kwa hiyo ukitoka hapa hakikisha hii misingi minne ambayo umehitaji wewe unaweka kwenye nini? Kwenye matendo. Unasoma neno, unaomba, unatenda matendo ya haki, na hiyo vitu vitatu ukishavifanya unaingia hatua ya nne ya kuwa na uhusiano na nani?
Na Mungu.
Na uhusiano na nani? Ongezeni makofi kwa Yesu. Hii ni TAG Mito ya Baraka na hii ni After Church Session, na presenter wako ni John Mgendi, na hii ni TAG Online TV. Tumshangilie Bwana.